Ukiwa na agano na Mungu ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview,
If you are even the job without doing, Lord is preparing for you.
Watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchao amekataa kuokoka, haiwezekani bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie kwa ploti. Na ujumbe na uzungumzia leo ni kuhusu mavuno. Sema mavuno. Tunapoongea kuhusu mwaka wa mavuno, lazima tufahamu mavuno ni nini. Namba 1, mavuno ni kukusanya, kukusanya mazao. Neno mavuno ni kukusanya. Ukisikia neno mavuno mahali popote, neno mavuno ni kukusanya. Na kukusanya mazao. Mazao ya kwanza ni mazao ya shamba kama vile mimea, mahindi, mtama, ngano, vitunguu, tomato, mavuno, kahawa, mavuno. Mavuno ya pili yanaweza kuwa ni ya samaki. Wakati unaenda baharini ama mtoni, umetega nyavu zimelala ndani ya maji, kesho yake unapoenda kuziangalia nyavu, kile kitendo cha kuchukua samaki unavuna. Tunamwona Petero akiwa anavuna samaki wakiwa na Yesu. Sema amina. Kwa hivyo mavuno ni kukusanya mazao, kama vile nimesema mimea ama samaki. Pia mavuno yanaweza kuwa ni madini. Wanaochimba madini wamechoronga kwa muda mrefu sana, hawajapata chochote, lakini imetokea wakati mmoja kwamba baada ya kupiga baruti, wanapoingia shimoni wanakuta miamba imeachilia madini. Kile kitendo cha kukusanya ama kuchukua ni mavuno, kwa sababu walipanda baruti, wakapanda muda wao. Kama kuna watu wavumilivu wapendwa, ni wachimbaji wa madini. Wachimbaji wa madini wavumilivu sana, wanaweza akakaa miaka 10. Ndio maana kitabu cha Yakobo kinasema mkulima mzuri ni mkulima mvumilivu. Akipanda mbegu lazima avumilie, kwamba anavumilia ile mmea amepanda mpaka itakapopata mvua ya kwanza na mvua ya pili, ndiposa aweze kuvuna. Sema amina. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mavuno ni kukusanya kile ulichokipanda. Sema amina. Na ndani ya mwaka huu kuna watu watakusanya. Sema kukusanya. Mavuno ni kukusanya, kwa sababu unayatoa shambani ukiyaleta nyumbani. Wakati unapanda mbegu hauzipandagi kwa shimo moja, unapanda mbegu kwa laini na kwa mashimo tofauti. Na wakati zimemea, zimekomaa, zikakauka, kitendo cha kukusanya hili hindi litoke hapa likusanyishwa na hili, hii kahawa itoke hapa ikusanyishwa na hii, hili embe litoke hapa likusanyishwa na hii, unavuna, unaleta, unayakusanya, unayatoa shambani, unaweka nyumbani. Na kabla hajafika nyumbani tayari kuna chombo utayabebea, kwa sababu ukiyakusanya utaweka kwa gunia ama utaweka ndani ya beseni, kwa sababu nakusanya upeleke mahali. Sema amina. Ikiwa ni ndani ya matatu utabeba nayo, ikiwa ni ndani ya pickup ama ndani ya kanta, lakini chochote ambacho utatumia kubeba lazima umeyakusanya. Kwa hivyo huu mwaka kuna watu watakusanya chochote walipanda last year katika jina la Bwana. Sema amina. Natangaza kwamba mwaka huu lazima utakusanya ulichokipanda. Sema amina. Kwa hivyo unaposikia neno mavuno, mavuno uelewe kwamba hayafanani. Mavuno hayafanani. Kuna mtu anavuna akiwa anaangalia juu, anavuna maembe, anavuna avocado, anavuna papai, anavuna mizambarao, anavuna passion, anavuna machungwa yako juu. Anayavuna kwa sababu alipanda mmea. Sema amina. Kwa hivyo naomba hilo lishike sana. Wakati mtu anakuuliza, unaongea kwamba kanisani mliambiwa ni mwaka wa mavuno. Mavuno ni nini? Mavuno ni kukusanya ulichokipanda. Sema ulichopanda. Maana huwezi ukavuna kile hujapanda. Unakusanya ulichokipanda. Tukianza na andiko hili, kitabu cha Zaburi 125 mstari wa 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao.
Watakusanya. Kwa hivyo kuvuna ni kukusanya. Yeah. Ni sawa na kusema ndovu ana majina mawili. Ndovu anaitwa ndovu, tena anaitwa tembo. Unaweza muita tembo, unaweza muita ndovu. Unanielewa? Anaitwa ndovu, anaitwa tembo. Leso, Leso hizi zina majina mawili. Unaweza ita leso, unaweza ita kanga. Hebu nisaidie leso mama. Okay, saidie mama pastor. Hii ina majina mawili. Inaitwa leso, tena inaitwa kanga. Ina majina mangapi? Mawili. Lakini ni nguo bado, kama vile nguo zingine, lakini yenyewe ina majina mawili. Na ni nguo nadra sana zenye majina mawili. Ni nguo chache sana zenye majina mawili. Hii inaitwa leso, inaitwa kanga. Ndovu anaitwa ndovu, anaitwa tembo. Unaweza muita tembo. Sema amina. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mavuno lazima uelewe. Na niseme hivi, kama kuna kipindi ambacho ni kipindi cha furaha cha mkulima, mkulima yeyote ambaye anaishi kwa kutegemea kilimo, kama kuna msimu ambaye mkulima hufurahia ni msimu wa mavuno ama majira ya mavuno. Majira ya mavuno kila mkulima hufurahia kwa sababu sasa anaenda kukusanya alichokitarajia kwa muda mrefu, alichokipanda kwa matumaini, anaenda kupata matokeo. Na ndani ya 2026 pia kuna watu ni majira yao ya kupokea vitu ambavyo walipanda last year. Huu mwaka ni mwaka ambao utapokea majibu yako. Sema haleluya. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, haijalishi watu wamesema nini wakati Januari imeanza tayari, lakini ripoti nimetumwa nikwambie ni mwaka wako wa kuvuna, utavuna ulichokipanda. Sema amina. Kwa hivyo maandiko yanasemaje? Wapandao kwa kelele, wapandao kwa machozi, kwa huzuni, sorry, wapandao kwa huzuni watavuna kwa kelele za furaha. Yaani mtu anayepanda si anayepanda kwa hapa, lazima uelewe, please elewa maandiko vile anasema. Wanaopanda kwa huzuni. Kumbe wakati wa kupanda si wakati wa furaha, ni wakati wa maumivu. Ukiona unafanya vitu ambavyo havikupatii maumivu, ukiona unapanda shamba ambalo halikuletei gharama, usitarajie mavuno. Tuelewane kulingana na maandiko matakatifu. Yamesema wapandao kwa huzuni, wanaopanda kwa huzuni. Yaani kumbe kwenye kupanda, mtu wa Mungu, kuna uwezekano ukapanda ukiwa mgonjwa, lakini kitambo kuja kuvuna umepona. Kuna uwezekano ukapanda mbegu fulani na ikakuletea vita. Kuna uwezekano ukapanda mbegu fulani hata we binafsi mwenyewe moyo wako ukabaki na uchungu na maumivu, lakini nimefanyaje hili? Yaani ukaona ni kama umekosea, ni kama hujafanya maamuzi ya sawa, ni kama ulichokifanya umestukia tu, ni kama hata watu wanaweza kukulaumu. Kwani mimi ni sawa iambiwa siku moja nilikuwa nimebarikiwa na ng'ombe ya kwanza. Mungu ambariki sana mama Kechema, ni kwa sababu walinibariki na kondoo. Kondoo mnaiona hapo imetoka Siaya hiyo kondoo. Kwa hivyo naomba please, nikikula mkia peke yangu sisikie vibaya sana, kwa sababu hata mimi nimelipia gharama kutoka Siaya. Sema amina. Mungu ambariki mama yetu, alinibariki na kondoo, nitamke baraka kwa watoto wake. Uliza mwenza, wewe ulibariki na apostoli na yai? Muulize, ulibariki na yai? Sikia, mtu mmoja akasema hivi, kuna mzee mmoja ambaye kwa neema ya Mungu alikuwa anafanya na kampuni ya Maize Sugar na alikuwa anadai pesa zaidi ya milioni 1. Alikuwa anaitwa Nicholas Otakala. Baada ya maombi, Roho Mtakatifu akaniambia nimwambie within 7 days atapigiwa simu, ataitwa na kampuni na atapokea cheki. Na ikawa hivyo, ndani ya siku 7 akapigiwa simu, akaitwa, akapewa cheki ya zaidi ya milioni 1. Alafu akasema hivi, alipokuwa anaombewa alisema hivi, Mungu akinisaidia nipate hiyo pesa, kitu kile nitakachokifanya utanikumbuka maisha yako yote.
Mzee hakusema ni nini. Kwa hivyo kwa sababu nilikuwa sijaoa, akaamua aende anunue ng'ombe zile zitanisaidia kuoa. Sasa mzee akanunua ng'ombe zake za gredi na akanunua yangu dume kubwa, ambapo ukiuza ile dume utanunua ng'ombe mbili, ng'ombe tatu ndogo, ng'ombe kama za 10,000 na hapo kama 10 ama 20,000 hapo unaweza nunua ng'ombe tatu, kwa sababu alikuwa ni dume mkubwa sana. Sasa siku moja mchungaji akaja kanisani, kama vile leo nahubiri, akahubiri kuhusu mzaliwa wa kwanza na thamani yake na ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Nikiwa kwenye madhabahu wakati mchungaji anahubiri, Roho Mtakatifu akaniambia, wewe ni mtu mkubwa sasa hivi, wazazi wako wanaweza kosa kujua pengine thamani ya ile sadaka unatakana kutolewa nayo. Wewe ni mzaliwa. Na huyu mtumishi amefundisha kuhusu ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Roho Mtakatifu akaniambia, nenda chukua ile bahasha, toa ile ng'ombe uliopewa na headmaster. Hapana, uliopewa na Nicholas na Otakala. Nilipewa na Nicholas nikaiweka kwa mzee mmoja headmaster, ndio maana nimemtaja. Mzee niliweka kwake alikuwa ni headmaster, nikaiweka kwake kwa sababu alikuwa na ng'ombe pia. Sasa nilipoenda kuchukua bahasha, nikaeleza baba wa kiroho ambaye amenilea, Apostle Stefano Egesa, yeye ndiye amenizaa kiimani, ndiye amenikuza kihuduma, ako kule Mumias, ako huko Western. Ndiye baba amenilea katika huduma. Nikamwambia baba, ile ng'ombe nimetoa sadaka. Ng'ombe ili ulisema yeye niliopewa na mzee Nicholas ya kuoa kama mahari, nimetoa sadaka. Baada ibada kuisha, watu wakanifuata wakaniambia, yani wewe huwezi tumia akili hata ya kuzaliwa. Huwezi tumia akili ya kuzaliwa. Sikia statement. Huwezi tumia akili ya kuzaliwa. Utapewaje ng'ombe ya kuoa uitoe sadaka? Watu wengine mnapenda kujipendekeza na kutoa. Mwenye hata una baiskeli, hujaoa, hata kitanda huna, nyumba unaishi unalipiwa rent, alafu unapeana ng'ombe. Huwezi tumia akili ya kuzaliwa. Ule uchungu niliusikia, sijawahi kuusikia. Na anakuambia mbele ya watu fulani wanasikia, kuna watu wanasikia na wanajua kweli umetoa ng'ombe. Basi kwa huo uchungu nilipotoka, nikaenda nikapiga magoti nikamwambia Mungu, asante kwa sababu umesema kwa neno lako, apandaye atavuna anachopanda. Ninaamini kwa majira yako nitavuna. Sema amina. Wao walijua nitaoa nikiwa Western, lakini Mungu alijua nitaoa nikiwa Taita. Ndio ujue mbegu jinsi inafanya kazi. Sema amina. Sasa mimi nimepanda ng'ombe, nimeenda. Mkutano umeisha, na katika huduma yangu sikuwahi ombea mwenda wazimu akapona. Sikuwahi ombea mtu ako na ukimwi akapona. Zilikuwa sijakutana mtu ako na ukimwi akapona. Lakini baada ya kutoa ng'ombe ya mahari, mama mmoja anaitwa Violet Omego, bwanake alikuwa muuzaji wa magazeti kule Mumias Shibale. Mtu ameishi Mumias anajua Omego ni nani. Alikuwa na hole ya kuonyesha video. Kwa hivyo wakati wa mpira watu wanapenda mpira, anajaa sana hapo. Jamaa alijulikana sana, yeye ni Msuba, mtu kutoka Suba, lakini alikuwa anaishi Western. Sasa huyu bwana alipata ugonjwa akafa, akaacha mke wake. Alipoacha mke, mtoto mwenye walizaa naye mtoto akafa pia. Mama akabaki ako HIV. Lakini baada ya hiyo ibada na hicho kitendo, Mungu akanikutanisha na huyo mama na akaniambia nimwambie atapona na ataolewa. Na baada ya maombi nikamtuma akapimwe. Akaenda akapimwa mara ngapi? Mara tatu. Kila baada ya miezi mitatu anapimwa. Baada ya miezi mitatu anapimwa. Violet Omego akapatikana hana ukimwi na ameolewa na ako kwake na anaishi mpaka sasa katika jina la Bwana. Kuna mbegu unaweza panda watu wakufanye ulie. Unaona ni mbegu ya uchungu kwa sababu nilipewa mahari ya kuoa, lakini matokeo yake nimetoa sadaka. Namba 2, Mungu akaleta mama mmoja ambaye alikuwa ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu kutoka Bungoma. Mama huyu alikuwa anafahamu jamii yetu, anamjua mama kwa sababu ni washirika, sote tunashiriki mahali pamoja, lakini msichana wake na mume wake hawaji kanisani. Mkaza mwana akachizika. Alipochizika akamleta Shibale kutoka Bungoma. Alipofika Shibale, Mama ghafla kushuka ndani ya gari, akatoa nguo ya kwanza, akatoa ya juu, akabaki na ya chini. Wakisonga songa kufika kanisani, akatoa nguo zote, akabaki vile alizaliwa. Mamangu akaniita, mwanangu, hapa kumeharibika. Kufika pale nakuta mama ako na mama huyu mwenzake na ile mama mwingine ambaye ni mkaza mwana wa huyu, na ni mwenda wazimu, nako uchi siekenye, uchi vile alizaliwa. Kwa neema ya Mungu mama akaniambia, mwanangu, usione haya, nisaidie tumvalishe nguo. Nikakamata mama yangu mzazi na huyu mama mko wake, wakamvalisha nguo. Wakati wanaendelea kumvalisha nguo, na mimi ninaendelea na maombi. Wanavalisha nguo, ninaomba. Wanavalisha nguo, ninaomba. Wakija kumaliza kuvalisha nguo, ni chafujo, tumefunga milango ya kanisa miwili ili asije akatoka nje, maana tuko watatu na mtu mwingine asiingie. Na Mungu akasababisha hakuna mtu alitokelezea, ili tu ni malaika wa mbinguni walikuwa wanafanya kazi kiroho na Roho Mtakatifu aliyekuwa pale peke yake. Baada ya hiyo, mama aliyekuwa chizi, mama akapona, akili zikamrudia, akazaa mtoto akaita David Murwa. Sema amina. Nilipanda kwa huzuni, unaona, nimetoa ng'ombe kama sadaka, ninaambiwa siwezi tumia akili hata kuzaliwa, nimepewa mahali ya kuoa, mimi natoa. Mungu akahakikisha nimetoka Western, nimerudi Taita kwenye kuhubiri, kutupa macho hivi, nikaona mtu mwingine mrefu anaitwa Agnes Mkanyika. Nikasongea karibu, ni yeye ama ni mwingine? Sema amina. Mbegu niliyopanda kwa uchungu, wapandao kwa huzuni watavuna. Nilipanda kwa huzuni na Mungu akaandaa watu Taita. Niliwaambia hivi wakati wa kuoa kwangu mimi na wale ambao wanafahamu, wakati Mungu aliniambia usifanye pre-wedding, mimi sikufanya pre-wedding. Sikufanya. Ndio ujue vile mbegu zinameaga. Ninapoongea naomba uelewe kuhusu mavuno nini. Mungu akaniambia usifanye pre-wedding, usifanye. Na aliyetoa mchango wa chini ni mwenye alitoa shilingi elfu ngapi? 5,000. Kumbe nikagundua wapendwa, si pre-wedding itafanya mtu aoe ama aolewe. Ni Mungu akitaka uvune zile mbegu ulipanda, lazima itatendeka katika jina la Bwana. Sema amina. Hivyo nina ujasiri kutangaza ya kwamba chochote umepanda last year lazima utavuna mwaka huu. Natangaza lazima utavuna. Inawezekana wakati ulipanda kuna watu walikudharau, kuna watu waliongea vibaya. Nimetumwa nitangaze ya kwamba Mungu anakupatia mavuno. Sema power. Ndio. Sikufanya pre-wedding mimi. Karanja yako hapa ni shahidi. Jones ndugu ya Karanja anafahamu. Sikufanya pre-wedding, na si kwamba nilitaka. Mungu aliniambia usifanye pre-wedding, mimi nitakuoza. Sema amina. Nilipanda kwa uchungu. Bible imesema wapandao kwa huzuni, wapandao ni kwa hivyo chochote ambacho umekipanda kwenye huzuni, si kwa kucheka, kwenye uchungu, lazima kitamea. Chochote. Kwa hivyo ina maana lazima uangalie kwenye kupanda. Kama unapanda kwa urahisi, kulingana na maandiko hakuna mavuno. Maandiko yamesema wapandao kwa huzuni. Yes, Kristo, wacha kusonga, hakuna dota. Yaani kama mtu hajapanda kwa machozi, si umesikia? Kama umepanda kwa machozi utavuna. Yaani kupanda kwa machozi ni kupi, mtu wa Mungu? Yaani kuna wakati unapitia vitu ambavyo unaonekana hufai, hakuna mtu ana haja nawe. Hicho kipindi ndicho unapanda mbegu za kuvuna kesho yako. Kuna wakati unapitia vitu ambavyo unaona hakuna mtu mwenye anakutaka, ni kama kila mtu ana haja na wewe. Chochote unafanya kwa wakati huo, wakati utaanza matokeo, watauliza Mungu unaabudu ni Mungu wa aina gani? Sema amina.
Ninaomba ya kwamba kila mbegu uliyopanda last year, iwe ni ya maombi, iwe ni kwa biashara ya mtu, iwe ni mtu ulimsaidia, Baba atakupatia mavuno. Watu uliosimama na wakafaulu mwaka huu, Mungu akuinulie watu ambao watasimama na wewe, watalia na wewe, wataomba na wewe. Sema power. Sema amina. Wapandao kwa huzuni watavuna kwa kelele ya furaha. Kumbe kuna huzuni wakati wa kupanda. Joy, umelia mara ngapi wakati wa uchumba? Mara ngapi umelia wakati wa uchumba? Kwani daughter, Mungu akiwa shahidi, Dennis ni wa kwanza kukuchumbia? Hapana, kuchumbiwa ni kitu ya kawaida. Mimi si wa kwanza kuchumbia Pastor Agnes. Si kuna watu walimchumbia. Lakini hii haikuwa chaguo lake. Walikuja, walikuwa ni Yohana Mbatizaji, wanatengeneza nini? Njia. Walikuwa Yohana nini? Ambia mtu alikuwa Yohana Mbatizaji. Sema amina. Naomba leo katika ibada hii, ikiwa ni mwaka wa mavuno, Mungu akupatie kuvuna mema. Bwana akupatie kuvuna mema. Natangaza uvune baraka zako, uvune mafanikio yako. Sema power. Ndio. Ndio. Na nena 2026, waliofuta namba yako ya simu watakutafuta mara ya pili. Waliofuta namba yako ya simu wataulizwa ulihamia wapi. Natangaza mchana wa leo, aliyefuta namba yako ya simu atatafuta namba yako tena. Sema haleluya. Wapandao kwa huzuni watavuna kwa kelele. Cha kwanza watavuna na nini? Na kelele. Cha pili furaha. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili hapa. Kuna watu wanavuna kimya kimya na kuna watu wanavuna bila kelele. Lakini mavuno ya kimungu yamebeba vitu vingapi? Lazima kuwe na kelele. Kelele inamaanisha furaha ya kwamba chochote utavuna hakitakuletea huzuni. Mungu ameruhusu upande kwa huzuni, lakini uvune kwa furaha. Sema amina. Mungu ameruhusu uombe na huzuni, lakini majibu yako anakuletea kwa furaha. Sema amina. Amesema mambo mawili ya muhimu. Utapiga nini? Kelele. Na baada ya kelele furaha. Kelele za furaha. Ina maana kuna watu wanavuna bila nini? Furaha. Anavuna akiwa na huzuni. Lakini kulingana na maandiko ya Zaburi, vitu vile asemi viandamane navyo. Lazima kuwa na kishindo ya kwamba hapa kuna kitu kimetendeka. Hii ni wazi ya kwamba Mungu akikupatia mavuno yako, Mungu akikupatia kukusanya baraka zako, hata mwenda wazimu atajua Mungu amefanya, hata kipofu atajua, hata kiziwi atajua Mungu amefanya. Maana amesemaje? Utapiga kelele. Utapiga. Ninaamuru kelele za mafanikio katika maisha yako. Natangaza kelele za mafanikio katika maisha yako, kelele za amani kwenye maisha yako. Natangaza kelele, kelele kwa biashara. Wateja wanasema nataka sukari, nataka materials, nataka mchele. Kelele, watu wanapiga chairman wanasema chairman, Patrick kujia gari, njoo uchukue magari chairman. Watu wanakusumbua, gari yangu iko wapi chairman? Watu wanakusumbua. Natangaza kelele, kelele za baraka, kelele za amani, kelele za uponyaji. Sema power. Sema amina. Kelele. Kelele. Yaani Mungu anaposema kelele anamaanisha akikubariki mpaka watu wajue. Chochote Mungu atakupatia lazima watu watajua kuna mahali Mungu amekupeleka, kuna kiwango Mungu amekuinua. Natangaza mwaka huu wa 2026, aishivyo Mungu wa majeshi, nisimamaye mbele yake, waliokuacha nyuma yao watakuona mbele yao. Natangaza ya kwamba hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Sema power. Tingisa watu watatu, waambie huyo ni mimi. Mtingise, mwambie huyo ni mimi. Mwambie huyo ni mimi. Mwambie huyo ni mimi. Rudia tena, huyo ni mimi. Natangaza Mungu akupe kuvuna.
Ninaamuru kelele kwenye ndoto, kelele waziwazi, kelele kwa majirani, kelele kwa watoto wako. Natangaza kelele kila maroza 2025 na kutenga nazo leo. Madhabahu ya 2025, kila maneno ametamka kinyume na maisha yako, natangaza Bwana anaondoa. Natangaza Bwana anaondoa. Mwaka huu Bwana anaondoa. Sema power. Kumbe ndio maana wapendwa, wale watu wanalimaga shambani, wakati analima anaweza kuwa hana mtu anamsaidia kupalilia wala hana mtu akupiga naye story, lakini siku ya kuvuna kuna watu wanatafutaga hata kupewa wakapiga maenjere. Mnasema maenjere? Mnaitaka maenjere? Akapiga nini? Maenjere. Yaani akusaidie kuvuna, usimlipe pesa, umpatie mahindi jakauka vizuri, akapikia watoto wa kule lunch. Mimi naona mwaka huu kuna watu watakusaidia kuhesabu baraka zako, kuna watu watakusaidia kuhesabu heshima yako. Natangaza mwaka huu, huyu aliye nyumbani, watu walio kanisani, natangaza mwaka huu kuna watu watakusaidia kuhesabu baraka, kuna watu watakusaidia kutangaza kazi yako, kutangaza biashara, kutangaza biashara yako, kutangaza kampuni yako. Ninakuombea ndani ya mwaka huu, natangaza pokea, sema power. Ndio, sema si mwaka kesho, ni mwaka huu wa 2026. Sema amina. Ebu niwekee Isaya mlango wa 12 mstari wake ule wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 12, msomaji. Isaya 12. Yeah. Yes. Yes.
Nitakushukuru wewe.
Pole, hauimbi dota. Unasoma maandiko. Anza.
Isaya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Naam.
Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe.
Natangaza kuna watu utasema, E Bwana nakushukuru. Mungu amesema katika siku hiyo, siku hiyo ni leo, siku hiyo ni mwaka huu. Kuna watu mwaka huu watasema, Bwana nakushukuru. Nilianza mwaka sina biashara, sasa nina biashara. Nilianza mwaka sina gari, sasa nina gari. Joy amesema alianza mwaka hana ndoa, 2025 akamaliza akiwa na ndoa. Natangaza mwaka huu kuna watu wanamaliza na watoto, kuna watu wanamaliza na kazi, kuna watu wanamaliza na mashamba, kuna watu wanamaliza na ploti, kuna watu wanamaliza na biashara. Natangaza mwaka huu, pokea biashara yako, pokea ndoa yako, pokea masomo ya watoto, pokea karo ya watoto. Watangaza pokea, inanena pokea, inanena pokea, sema power. Na katika siku hiyo utasema, ni wewe Mungu anaongea, si wengine. Uliye kwa ibada, uliye kwa ibada, wewe ambaye unalipokea neno la kinabii ukiamini kile Mungu anaongea, amesema, wewe utasema. Ambia mtu wewe ndio utasema. Mwambie mtu wewe ndio utasema. Wewe ndio utasema. Sema amina. Wewe ndio usema, Bwana nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako ikageukia mbali, nawe umenifariji moyo. Kuna watu wanapokea faraja mwaka huu. Natangaza faraja, faraja kwa ndoa, faraja kwa biashara, faraja kwa kazi yako. Natangaza faraja, faraja ndani ya watu. Watu walikucheka mwaka jana, nimetumwa nikwambie 2026 mavuno yako yanaleta faraja, yanaleta faraja. Watangaza faraja. Watoto wako watasoma, watoto wako watasoma, hiyo ndoa itapata amani, hiyo biashara inapanuka. Kuna watu mwaka huu mishahara inabadilika, kuna watu mwaka huu mishahara inapanda, kuna watu mwaka huu kazi inabadilika. Sema power. Hebu simama Tafute watu wawili watu wawili tu, usiguse watatu. Waambie faraja ni sehemu yangu. Watu wawili tu. Faraja ni sehemu yangu. Mtu wa pili kuja chea. Faraja ni sehemu yako. Mtu wa pili pokea. Ta, faraja ni sehemu. Tingisha, mpatie haiteni, mwambie faraja ni sehemu yako. Sema amina. Natangaza leo watu ambao walipanda kwa machozi, ulienda kwa kesha ukajikuta mko wachache, ukajikuta uko peke yako. Watu wa media, wakati mwingine wanangu mnachelewa kulala. Watu wa media, wakati mwingine mwanangu mnachelewa kulipa renti ya nyumba, maana muda mwingi mnamtumikia Bwana. Bwana amesema atawafariji, atangaza faraja, atangaza faraja juu ya viongozi wa kanisa, atangaza faraja. Sema power, sema ya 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 ya. Ebu mpatie high five, mwambie farijika tangu sasa na hata milele. Sema amina. Ebu keti keti. Natabiri leo waliokuendea kwa mganga, waliotoa sadaka zao, walitoa sadaka, sadaka za kuku, sadaka za ng'ombe, sadaka za kondoo, sadaka za wanadamu, sadaka za pesa, sadaka za vyakula, sadaka za pombe, ya kwamba malizike. Nimetumwa nikwambie watapatwa na hasara, watapatwa na hasara. Watu wa maisha yako watapatwa na hasara. Walioandaa matanga kwa boma ya kwenu watakufa wao. Watangaze ya kwamba matanga yao yatawarudia, yatawarudia, yatawarudia katika jina. Gonga mtu wa high five, mwambie ndio, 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 ndio. Hey! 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 Bwana amesema utasema siku hiyo, utasema nitamshukuru. Kuna watu wanakuja na sadaka shukurani mbele za Bwana kabla mwaka hujaisha. Tunaona watu wakija, naona watu wakinipigia simu, maana kile kimetendeka kitakuwa kinawasha kama pilipili. Hautakubali kutulia, hautakubali kutulia. Naona watu wanakusindikiza, watu wanakusindikiza. Natangaza ya kwamba wakusaidie kuhesabu baraka. Natangaza ya kwamba waliokudharau wataiona heshima yako. Aliyekamata ndoa yako, mateso uliyopitia, anageuziwa leo, anageuziwa huyo, anageuziwa huyo. Sema power. Sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. Mavuno tumeambiwa yanaleta shukurani. Ukivuna lazima utakuwa na neno la kushukuru. Mavuno ni chochote kizuri ambacho Mungu amekufanyia, umevuna. Na Mungu anapofanya amesema utashukuru. Mavuno huleta shukurani. Ambia mtu mavuno huleta kushukuru. Sema amina. Watu wanaovuna ni watu wanaoshukuru ni watu waliovuna. Na watu wenye kuvuna wamejaa shukurani, hawana manunguniko, wamejaa kushukuru. Naomba Mungu akupe vitu vya kushukuru. Natangaza Bwana afanye mambo kushukuru katika maisha yako. Natangaza kushukuru katika familia kwenu. Sema power. Ulienda ushago, ukala Christmas, ukarudi salama. Wengine tumevuka nao mwaka vizuri. Wengine mlivukia mwaka pale ulivukia. Lakini kwa neema ya Mungu umerudi Nairobi salama. Na mimi niseme utaendelea na kazi salama. Utajenga nyumba yako salama. Utasomesha watoto salama.
Utavaa nguo zako salama, utakula chakula chako salama, utapata kazi salama, wengine wataolewa salama, wengine wataoa salama, wengine watazaa salama, wengine watajenga salama, wengine watanua mashamba salama, utaenda Ulaya salama, utaenda abroad salama, utashinda hiyo kesi salama, utalipiwa karo salama, utalipwa pesa yako salama. Sema power. Tingisha mtu mwambie power. Power. Sema. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mavuno. Jambo la pili tumeambiwa baada ya kushukuru basi mavuno yanafariji. Yaani mtu akivuna anafarijika. Mgonjwa akipona amefarijika. Chema ni mamake alipopona alifarijika, mama kutoka magonjwa. Ngeti amesomeshwa mtoto na banki ya Equity kuanzia form 1 mpaka form 4. Leo anafarijika, anangoja tu certificate ya mtoto aende university. Na ni kwa hii madhabahu nilisema Mungu asomeshe watu nini watoto. Nini, kwa nini Ngeti alipokea muujiza? Ngeti kuna mbegu alizipanda. Yawezekana we mshirika hukuzijua, lakini Mungu aliziona. Unaona ilikuwa ni kwa mkesha alipanda. Kwanza alipanda time yake na Mungu. Cha pili alipanda bidii ya maombi. Cha tatu alipanda kuamini, alipanda imani. Maana kama hangeamini huu nabii haungetokea. Akapanda imani. Na Mungu wewe unatabiriwa, nimeombewa sana, sijui kama itafanyika. Hata juzi nilipakwa nazi, nikapaka diesel, nikapaka oili chafu. Nikapigwa na mayai imeoza kwa kichwa mara 7, hakuna kitu kitokea. Mwingine anasema nimetoa sadaka. Sikiliza, inategemea ni udongo aina gani unapanda. Kwenye kila kupanda, chunga udongo unaopanda. Maana tumeambiwa apandaye, utapanda bila shamba, lazima kuwa na nini? Kwa hivyo angalia shamba unapanda la aina gani. Na kuna mashamba mengine yamezoea mpaka yawekwe mbolea. Utafute DAP, utafute urea na CN. DAP ni ya kupanda, urea top dressing inafanya mmea unakuwa green. CN ni ya kufanya mmea unazaa. CN ni ya kuzalisha ule mmea unazaa sana. Mtu ananiuliza kwani ulifanya agriculture? Tulifanya na Roho Mtakatifu. Sema alifanya na Roho Mtakatifu. Paul, mwambie chairman yeye alifanya na Roho Mtakatifu. Sema amina. Lazima kuwa na nini? Mbolea ina ngapi? Tatu. Na hii mbolea ina tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwisha, muujiza lazima utokee. Maana mahali kuna mbolea vitu vinamea cha lazima. Hata kama udongo ni mbaya, lakini kwa sababu ya mbolea lazima udongo utaproduce kitu kinachofaa. Nami natangaza Mungu akiwa ndani yako, maisha yako ya produce vitu vya kufaa. Natangaza ukazalishe, natangaza ukazalishe. Sema power. Hebu mguse mtu mwambie huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. Huyo ni mimi, sema kwa sauti. Bwana asifiwe. Leo ninaongea na kila roho ya huzuni. Watu wenye huzuni kwa sababu ya kazi, wenye huzuni kwa sababu ya ndoa, wenye huzuni kwa sababu ya biashara. Ngeti alipanda akavuna school fees ya mwanae. Sema amina. Chema alipanda imani, mama yako ananijua. Alipanda imani na akavuna uponyaji wa mama. Leo ninaamuru faraja. Mungu akuletee watu ambao wataweka wimbo mpya katika maisha yako. Natangaza Bwana akuletee wimbo kama anavyosema kitabu cha Ayubu mlango wa 8 ya mstari 20 mpaka 22 ya kwamba bado atakiweka kinywa chako kicheko. Ayubu 8, Ayubu 8, Ayubu mlango wa 8 mstari wake ule wa 20. Sema, inasema hivi: tazama Mungu hatamtupa mtu, hatamtupa mtu mwaminifu, wala hatabadilisha Watendao uovu. 21. Bado atakijaza kinywa chako na kicheko. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Mimi naomba Bwana akupatie shangwe. Sema amina. Huu mwaka Mungu akupatie kicheko wakati unavuna. Anasema bado atajaza kinywa chako kicheko, midomo yako shangwe. Natangaza shangwe, shangwe ya ushindi. Waliokushinda watakushinda tena. Natangaza hutashindwa. Mapepo yao yatakushinda. Nguvu za waganga hazitakushinda. Haitashinda boma ya kwenu. Mashetani yao hayatakushinda. Natangaza kwa damu mwana kondoo, mapepo yao yatang'olewa na Bwana, yatang'olewa na Bwana. Madawa yao yatang'olewa na Bwana. Sema power. Ndio. Sema shangwe. Mungu analeta shangwe kwa mtu atakayevuna leo. Uliye mgonjwa na uanze kupona saizi katika jina la Bwana. Sema amina. Hebu tusome hiyo. Tusome Yeremia 31 mstari wa 9. Yeremia 31:9.
Yeremia 31:9.
Yes.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza.
Oh, hey, hey. Asante, rudia tena Ruth.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka.
Maji yanasimamia uhai. Mungu amesema utakuja ukilia, lakini atakuongoza. Sema amina. Yaani Mungu atakutangulia mbele mwaka huu. Popote utapitia kutakuwa na uhai. Chochote utagusa kitakuwa hai. Bwana amesema atakutangulia. Natangaza Bwana atangulie watu. Atangaza Bwana kutangulie. Ninatangaza mwaka huu Mungu anatangulia ndoa yako. Mungu atangulie biashara. Mungu atangulie watoto wako. Kila mitego ametega haitanasa maisha yako, haitanasa watoto wako, haitanasa biashara yako. Sema power. Tingine mtu mwambie ndio, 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 ndio. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Ambia mtu panda maombi ya kutosha, maana kwenye wingi wa maombi yako, rudia, kwenye wingi wa maombi yako Mungu ametangaza wazi atakutangulia mbele, atakuongoza. Natangaza mwaka huu hautaongozwa na wanadamu, hautaongozwa na akili yako, hautaongozwa na masomo yako, hautaongozwa na pesa, hautaongozwa na magari, hautaongozwa na bodaboda. Ni Bwana atakuongoza, ni Bwana ataongoza watu, ni Bwana ataongoza watu. Ninatangaza mwaka huu katika huduma yangu, Bwana ataniongoza. Vile nitapanga mikutano, Bwana ataniongoza. Vile nitaandaa makurusedi, Bwana ataniongoza. Vile watu watapona, Bwana ataniongoza. Vile watu watabarikiwa, Bwana atakuongoza. Katika biashara yako, Bwana atakuongoza. Ni biashara gani utafanya, Bwana atakuongoza. Ni nyumba gani utajenga, Bwana atakuongoza. Ni wapi utaolewa, ni wapi utaoa, Bwana atakuongoza. Ni nguo gani utanunua, ni shamba gani unataka, Bwana atakuongoza. Sema power. Oh, Roho Mtakatifu. Sema Bwana niongoze. Nimekataa kuongozwa na wanadamu. Naomba mwaka huu popote nitapitia, Mungu wa mbinguni uwe mbele yangu, mimi niwe nyuma yako. Naomba Bwana, nikiwa kipofu machoni pa wanadamu, mbele zako niko na jicho la pili, mbele yako niko na jicho la pili. Maandiko yanasema hatua za mwenye haki Zaongozwa na Bwana. Hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Natangaza Mungu aongoze hatua za biashara, hatua yako ya kujenga. Kuna watu wana maana ya kujenga. Nimetumwa nikutabirie, hata kama una ploti, hata kama una shamba, hata kama una pesa, hata kama una materials, natangaza kujenga. Bwana atakuongoza, Bwana atakuongoza, Bwana atakuongoza. Ruka juu, sema power. Ruka juu, sema power. Sema power. Sema power. Mwaka huu sikiza maneno matano ya muhimu sana. Number 1, Mungu aongoze maombi yako. Chochote utaombea hakitapiga miss. Maombi yako hayatapiga miss. Maombi yako hayataleta hasara, yataleta faida, maana Bwana ataongoza maombi yako. Jambo la pili, Mungu akuongoze kwa watu ambao utashirikiana na wao. Mwaka huu Mungu akuchagulie watu wa kushirikiana nao, watu utatembea na wao, watu utaomba na wao, watu utafunga na wao. Hakuna haja kufunga na watu ambao wanakuchukia, wakupendi. Unafunga na mtu anakuuma kisigino, unaomba na mtu anakusema vibaya. Mungu akutenge na wao, atangaza kutenge na wao. Watu ambao wanakunena vibaya, watu ambao wana kinyongo na maisha yako, natangaza mwaka huu wa 2026 separation inakuja. Spiritual separation, spiritual separation tunaiachilia leo. Wewe cheka, lakini kuna mtu anabarikiwa. Naiachilia leo kwa damu ya mwana kondoo, naitangaza leo. Pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani katika jina la Yesu. Jambo la tatu, mwaka huu Mungu asiruhusu ukatumia akili yako mwenyewe. Mungu akupe akili yake. Mungu asiruhusu ukatumia akili yako mwenyewe wakati unavuna kwenye mashamba uliyopanda. Mungu akupe akili ya kiungu. Natangaza, pokea akili ya kiungu. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Methali inasema hivi, usitumainie akili yako mwenyewe, usitumainie akili zako mwenyewe. Naomba Roho wa Bwana akupe akili za kimungu zilizo zaidi ya masomo ulionayo, zaidi ya elimu ulionayo. Usitumie akili yako, usitegemee akili yako mwenyewe, usitegemee akili yako. Methali mlango wa 3 mstari wa 5, tusomee.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ninakuombea mwaka huu, chochote ambacho utafanya, Mungu akupe akili ya mafanikio. Pokea akili ya mafanikio, akili ya biashara, akili ya utajiri, akili ya uongozi, akili ya kulea familia, akili ya kusomesha watoto wako, akili ya utajiri. Hebu sikiza, Mungu haangushagi pesa. Hapana. Kila anafanya wakati unahitaji pesa, anakupatiaga akili ya kuleta pesa. Na through hiyo akili ndio inaleta pesa, aidha ni biashara ama kuna kitu utasikia rohoni ukifanye, na unapokifanya kinapendwa, watu wanakihitaji. Kama mtu aliyevumbua mambo ya M-Pesa, ilikuweko miaka nyuma, ilikuwa miaka nyuma, na jamaa kwa kutokujua akauza. Na ndio unaona mtu wa Coca-Cola anayetengeneza soda Coca-Cola, hawajawahi jua huye mtu anatumia chemical za aina gani. Uongo ama kweli? Ni siri yake mpaka leo. Kuna Fanta zimetengenezwa nyingi, lakini zingine ni copy tu. Original yenyewe hakuna mtu anajua jamaa anachanganya chemical gani. Ni akili Mungu alimpatia. Naomba uelewe napoongea kuhusu akili. Kuna watu wanajua kusonga hapa sasa hivi hapa. Kama msichana wetu Jenta anasonga na analipwa. Hajaenda college, ako high school anasonga. Juzi naona nauliza pastor, Blessing ameenda wapi? Ameenda kusonga. Saluni gani? Na Jenta. Jenta ako na salon, ati kwa salon ya kazini yake. Kwa Jenta shule zikifungwa ako kazini. Shule zikifunguliwa skati shuleni.
Shule ikifungwa ni boss anamwambia madam, nimekuja unisome. Unataka staili gani? Chagua. Ni akili Mungu amempa. Sema amina. Kwa hivyo unapoongea kuhusu akili lazima uelewe. Mwambie Mungu mwaka huu sitaki kutumia akili yangu, nimetumia muda mrefu nimeshindwa. Mtu wa Mungu, ukitumia akili yako utakwama, ukitumia akili ya Mungu utafaulu. Sema amina. Mwambie Bwana nipe akili yako. Mungu akupatie akili. Mtu aliyevumbua mambo ya TikTok alienda shule? Si ni uyuzi? Ni idea tu ilimkujia kwa sababu amesoma, amejua mambo ya sayansi na nini, hii kitu nikifanya, amejua mambo ya mtandao, mambo ya kompyuta, nikifanya hivi sikutaenda, nikifanya jamaa akatengeneza TikTok, ulimwengu mzima mpaka Marekani inaipiga vita kwa sababu imetengenezwa na Mchina, imeleta utajiri kwa Mchina. Tunaongea akili, ile ni akili ya kimungu. Na ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 35 utaiona pale Mungu anaiongelea. Kutoka 35 kuna watu walifanya hivyo na Mungu akaamua kuwapatia. Hebu sikiza hapo. Oh, ninahisi mwaka wa mavuno kuna watu wanavuna vitu. Kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus 35 kuanzia ule mstari wa Kutoka 35. Wacha ni kupatie kuanzia mstari wa ngapi? Kutoka 35. Kutoka 35, Mungu alipeana tangazo, anataka kupeana watu akili, akili ya kuleta utajiri, akili ya uvumbuzi. Kutoka 35, Kutoka 35, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Alafu soma hapo.
Kutoka 35 1 hadi 3. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba muyafanye. Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu. Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Mstari wa 3. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Ndio.
Mstari wa 4.
Hiyo. Sasa unaona Mungu anapeana tangazo la ibada kabla hajapeana akili. Alafu jambo la pili, twende mstari wake, twende mstari wa 4. Mungu anasema watu waheshimu ibada ili awapatie akili ya uvumbuzi, wafanye waheshimu siku ya ibada. Mtu asipoheshimu atauawa. Jambo la pili Mungu alitangaza nini? Tuanzie mstari wa 4.
Mstari wa 4. Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhabihu na fedha na shaba. Mstari wa 6.
Achia hapo. Yaani Mungu amepeana mambo mawili, watu wapande, wapande ibada, wapande muda wa ibada, waheshimu ibada. Jambo la pili, walete sadaka za kutengeneza hekalu. Hapa alikuwa anataka kujenga hekalu, akaambia leteni sadaka kujenga nini? Hekalu, sadaka mtakaotoa. Maana anataka kuwapea akili ya uvumbuzi, anataka kuwapatia akili ya kuleta utajiri. Hebu twende mstari wa 30. Sikiliza, ruka hapo sasa.
Mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli.
Semeni Bezaleli.
Bezaleli.
Yaani kwa mkutano mzima wana wa Israeli, watu milioni 6, kunapatikana mtu mmoja ambaye anatajwa jina. Mtu mmoja. Mungu amesema cha kwanza heshimu ibada. Kama mtaheshimu ibada basi mtafanikiwa. Kama mtaheshimu ibada nitaua watu. Heshimu. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba huu mwaka ukikosa kuheshimu muda wako na Mungu, kuna vitu unaweza poteza. Ujue hilo. Ndio maana nikasema kwa Mungu atupatie akili.
Alafu jambo la pili, Mungu akasema hivi, walete sadaka Musa ajenge nyumba ya ibada. Maana walipotoka Misri hawakuwa na mahali pa kuabudia. Imefika wakati wanataka wajenge nyumba ya ibada. Mungu anawaambia leteni sadaka, watu walete vitu kujenga nyumba ya ibada. Ndio mstari wa 30 kunapatikana mtu mmoja, sema mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Anaitwa nani?
Bezaleli.
Anaitwa nani?
Bezaleli.
Sikia mtu wa pili. Yes, twende.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda.
Anatajwa mpaka na ukoo. Yaani unafanya kitendo kwenye madhabahu ya Bwana, Mungu anatambua ukoo wako, anataja mpaka ukoo umezaliwa. Kuna kitu unaweza fanya mbinguni kikafanya ukoo mzima wakaokoka. Hebu sikia nini Mungu alifanya 31. Sikiza.
Naye akamjaza roho ya Mungu katika hekima na akili.
Katika hekima na nini?
Na akili.
Kumbe kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu tofauti. Kuwa na hekima ni kitu tofauti, na kuwa na akili ni kitu tofauti. Wapendwa, akili haijui ulisoma ama hukusoma. Ndio maana ukitoka nyumbani unavaaga nguo, maana uko na nini?
Na akili.
Kuna mahali nasema mwenye hajasoma asivae nguo. Unaingia kwa bafu unaoga, unatoka unachukua nguo unavaa, unachukua pesa unaenda kufanya shopping. Maana akili inakwambia ni mchafu. Usiende mbele za watu ukiwa mchafu. Akili inakwambia hii kiatu imezeeka, tupa, nunua ingine. Hiyo ni akili, kazi ya akili, si hekima, ni akili. Akili inakwambia blanketi umeishi nayo miaka mingi, tafadhali hebu peana, ipande mbegu mahali. Akili nakwambia utakuwa mchoyo mpaka kwa pesa yako mwenyewe. Una pesa lakini mali ngumu hata ukuli. Unatafuna kangumu kwa barabara. Kangumu kwa barabara ndio uko na pesa. Baadaye uingie mahali uagize kama ni chips na kuku kama nyama choma na sima, tandika shiba, maana ni jasho lako unakula. Bwana akasema amemuita, amempa, amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili ya ujuzi. Sema ujuzi. Chairman, kuna watu ambao wewe ni mfundi mkubwa makanika, una train watoto wengi pale. Kuna mtoto akiingia kwa workshop yako within 3 months unaanza kumshangaa, uongo ama kweli? Mwingine chairman anapiga mpaka miaka 2, unashinda kwani mtoto ana shida gani? Unamfundisha kupiga sandpaper haelewi, unamfundisha yani ashikanishi, unamfundisha kupiga msasa haelewi. Lakini kuna mtoto baada ya miezi 2-3 unaweza muachia kazi fulani amalizie. Uongo ama kweli? Shida ni nini? Akili. Mungu akasema amempatia akili huyu mtu, akili ya ujuzi, ujuzi, ujuzi. Hebu tuende pale chini. Inasema na kazi ya ngoja, kazi ya ustadi. Kazi ya ustadi wa kila aina. Oh, naomba Mungu akufanye mtu maarufu. Yaani ukifanya kitu fulani watu wanauliza ni nani amefanya. Unashonea mtu nguo, watu wanauliza ameshona wapi. Unasonga mtu anauliza alienda saloni gani. Unatengeneza mtu makucha, wanauliza alienda kutengeneza makucha wapi. Unaenda kinyozi unanyolewa sana, wanauliza alinyolewa wapi, kwa sababu kuna akili ya kipekee. Sema amina. Natangaza Bwana akupe akili mwaka huu. Ile akili uliyosoma ukiongezea na akili ya Mungu utafanya vitu vikubwa zaidi katika damu ya mwana kondoo. Na kuombea akili ulienda college, Baba akupatie akili ambao kupata kwa college kwa jina la Bwana. Natangaza pokea, pokea akili ya Roho Mtakatifu wewe.
Napokea.
Sema amina. Baba Shege. Yaani ushaona mtu anarudisha gari reverse mpaka watu wanauliza jamaa alienda driving school shule gani? Akiwa gari vile ameitoa hapo. Jamaa vile amepiga. Mnataka U-turn. Hiyo U-turn amepiga hapo. Aki yule jamaa ya steering inachezewa. Hebu fanya hivi, maisha yako yanapiga U-turn.
Amina.
Pigisha maisha yako U-turn. Tunaona wengine hawaelewi au kwa hivyo pigisha maisha yako U-turn.
Naamuru mchana wa leo malaika wapige U-turn kwa maisha yako. Chochote ambacho adui ametega hautapitia juu katika jina la Bwana. Mungu akupatie akili ambayo watu watakutegemea, akili ya kutatua shida za watu, akili ya kusuluhisha matatizo, akili ya kuinua maisha ya watu, akili ya kuinua jamii ya kwenu, akili ya kuinua kampuni yako, akili ya kuinua kampuni. Sema power. Sema Baba, niko hapa, nipe akili leo. Wewe unashangaa, eh? Kuna watu wengi sana leo wamepoteza kazi kwa sababu ya uzembe. Uzembe ni nini? Kuingia kazini kuchelewa na kuwa mvivu kazini, anapoteza kazi. Uzembe, anaingia kuchelewa na anafanya kazi kiunyonge, anapoteza kazi. Lakini Bwana akikupatia akili, itakwambia chochote ambacho ungefanya kilete shida kwa kazi, akili ya kimungu itakwambia hapana, usifanye. Ni mtu anakushauri jambo fulani na Roho Mtakatifu anajua ukilifanya litakuletea hasara. Unasikia moyo wako ni mgumu, unasikia akili yako haitaki na mnakosana, lakini umeponya ulichokuwa upoteze. Na kuombea mwaka huu, Mungu akupe akili ya kufanya maamuzi ya sawa, maamuzi yasiyokuwa na hasara. Mungu akupe akili ya kufanya maamuzi ya faida. Kila uamuzi utakaofanya hautajuta baadaye, kwa sababu si wewe, ni Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. Ipokee kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza, pokea mchana wa leo kwa kampuni uliyoajiriwa, katikati ya wafanyakazi wenzako, katikati ya makanika wenzako, katikati ya mafundi wenzako, katikati ya ndugu zako. Natangaza akili ya Bwana, natangaza akili ya mbinguni, natangaza akili ya Bwana ambaye itakuinua juu, ambaye itakuletea mazao, ambaye itabariki maisha yako. Sema power. Sema amina. Hebu soma. Soma mstari wa 32. Sikiza.
Na
Tunapoongea kuhusu akili.
mstari wa 32, na kuvumbua kazi za werevu.
Yaani unasikia? Mungu anapeana watu akili ya uvumbuzi.
Amina.
Yaani uvumbuzi ni kitu hakijawahi kuweko, lakini kupitia wewe wanafahamu ya kwamba mahali fulani, kama huyu mwenye alivumbua simu ya rununu. Miaka ya nyuma simu ya rununu ilikuwa. Hii ni akili ya mtu. Hii ni akili ya mwanadamu. Nani ameachilia? Ni Mungu. Nilipoenda China kwa neema ya Mungu, nilikuta watoto rika ya Israel, rika ya Blessing, ndio wana repair simu, wanafanya kazi ya repair computer, laptop. Nikaingizwa marikiti ile ya China. Kuingia hapo nakuta watoto ni wadogo, hata kama simu imechoka namna gani, kompyuta ni skeleton tu umeleta, watabandika kila kitu, itarudi kuwa mpya. Watoto wadogo sana, rika wa teens wenye wanaimba hapo, ndio wanafanya kazi ya repair. Maana kuna mtu alipata hiyo akili na akaiachilia kwa wengine kwa njia ya kuwafundisha. Sema amina. Huo ni uvumbuzi. Bwana akasema ameachilia uwerevu na kazi ya kuvumbua. Natangaza Mungu akupe kuvumbua vitu visivyokuweko. Yaani unavumbua software ambayo watu hawajawahi kuitumia, wale mnadina mambo na kompyuta, na hiyo software inakufanya kujulikana, inakufanya kutajirika. Ya kwamba pale utaweka baraka yako hakuna mtu ataitoa. Mahali Bwana ataweka maombi yako, mahali Bwana ataweka biashara yako, hakuna mganga atatoa, hakuna mchawi atatoa. Sema power. Weka mkono kwa sema, Baba mfalme wa mbinguni, naomba akili ya mbinguni. Kila maamuzi nitakayofanya 2026 yawe ni ya sawa, hayatakuwa ya hasara. Watu wale nitashirikiana nao, iwe ni kibiashara, iwe ni katika maombi, iwe ni kisiasa, ni watu ambao hawataniachia maumivu, wataleta faida katika maisha yangu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, nipe akili ya kutokushindwa.
Akili ya kutokushindwa katika jina la Bwana majeshi. Kuanzia leo ninatangaza Bwana, ninapokea akili ya kutokushindwa katika damu ya mwana kondoo. Sema baba yangu, baba yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninapokea akili ya kutokata tamaa kimaisha, kiuchumi, kifamilia, kihuduma. Nimekataa katika jina la Bwana, sitakata tamaa katika jina la Yesu. Amen. Kutoka 25 mstari wa 10. Tukiwa hapo, mwaka huu mwambie Mungu akupe akili ya kupita kawaida. Sema akili ya kupita kawaida.
Kutoka 25:10. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5.
Sasa ngoja, hii ndio ilifanya Mungu aachilie akili. Alihitaji kutengeneza sanduku la agano, na akagundua ya kwamba amepea na Musa measurement. Musa ndiye alipewa measurement ya sanduku la agano. Lakini sasa kuna shida mafundi, lazima kuwa na mafundi. Na ndio hapa na tafsiri ya sanduku la mti wa mshita. Huyu ni Mungu anaelezea Musa. Naomba ya kwamba mwaka huu mkiwa kwa vikao vya familia, Mungu akupatie akili ya kutatua matatizo ya familia yako. Licha ya kwamba umri wako ni mdogo, lakini kuna vitu ukiongea watu wanapiga makofi bila kuambiwa. Naomba mwaka huu Mungu akuheshimishe mbele ya ndugu zako, mbele ya majirani, mbele ya wazee, katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Natangaza mwaka huu Baba atakuheshimisha mahali popote utatembea, mahali popote utaongea, mahali popote utakaa. Natangaza heshima yako, natangaza heshima yangu, natangaza kibali cha Bwana. Sema power. Sema amina. Jambo la tatu tuachie la nne, nimesema matatu ambayo Mungu atakupatia mwaka huu. Jambo la nne, huu mwaka mwambie Mungu akupe kiu ya kumwabudu na kumtumikia. Mkulima lazima awe na kiu ya kulima. Lazima awe na kiu ya kulima. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na kiu. Nitaleta kiu, sio ya kukosa maji, na nitaleta njaa, si ya kukosa chakula, kukosa kulisikia neno la Mungu. Sema amina. Mungu akupe kiu huu mwaka wa 2026. Uwe na kiu na kumtumikia Mungu, uwe na kiu na ibada. Kwa nini? Mtu wa Mungu, mtu akiwa na kiu huwa ana riski kunywa maji. Wanasema ni mabaya, yeye anaona tu akunywe kiu ifanye nini? Iishe. Kwa hivyo utakuta ya kwamba kuna viwango utatumika tofauti na watu wengine, kwa sababu kuna kitu kinakusukuma ndani yako. Si wewe, kuna nguvu, kuna pressure, kuna pressure nyuma yako. Natangaza pressure ya kumtumikia Bwana, natangaza pressure kuja kanisani, pressure ya biashara. Watu wanasema hiyo biashara haina mazao, haina faida. Wewe unasikia tu hiyo ndio biashara nitafanya. Watu wanasema hapo, watu wanafungua biashara wanafunga. Wewe unasema hapo ndipo nitaweka supermarket, hapo nitaweka botiki yangu itakaa hapo. Natangaza pokea 2026, inatangaza watu wanapokea by force by power. Inakuombea pokea, pokea kwa damu mwana kondoo, pokea kwa damu mwana kondoo. Kiu ya ibada, kiu ya kumtumikia Bwana, kiu ya maombi, kiu ya kuimba, kiu ya kwenda kanisani, kusomesha watoto wako. Natangaza wanao wafike pale hukufika. Natangaza wanao watajwe kwa mataifa. Natangaza watoto wako watajwe kwa vyombo vya habari, watajwe kwa magazeti. Natangaza karia yako ijulikane na mataifa. Sema power. Hebu gusa mtu mkono, mwambie huyo ni mimi. Mwambie huyo ni mimi. Mwambie huyo ni mimi. Mwambie Bwana nipe kiu. Mwambie nipe kiu. Mwambie nipe kiu ya kukusikia. Mimi naomba Mungu aweke kiu hata kwa wateja wako. Wasikie tu, wasinunue tomato kwa mtu mwingine.
Wasipeleke magari kwa mtu mwingine, wasinunue vitu. M-Pesa yako iwe busy, na tangazo iwe busy. Sema iwe busy. Na tangazo iwe busy kwa damu ya mwana-kondoo. Na tangazo iwe busy katika jina la Yesu. Weka mkono kichwani, sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, mwaka huu napokea kiu ya kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Akili yangu leo ninakutumu uwe na kiu ya ibada, uwe na kiu ya kumtumikia Mungu. Kitabu cha Amosi mlango wa 8 mstari wa 11. Amosi 8:11 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hebu rudia, soma yako.
Amos 8:11.
Naam.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, na njaa si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji,
Ninamalizia. Unaona?
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Yaani kumbe kuna kiu ya maji. Ndio unaona hata mlevi anakuambia hata nimesikia kiu. Mtu wa sigara anaona jamaako. Wao wasemagi na wanagongaga. Ukimule nini ba? Anasikia kiu. Wanagonga tu ama baba shege. Si ndivyo? Bazenga. Si ndivyo? Semeni bazenga. Bazenga anasemaga hivyo. Wanaomba sigara ama dadi na danganya. Iwe ni wale wanavuta bangi, asemagi naomba bangi, wanagongaga. Anasikia kiu. Kama wana wa ulimwengu wana akili ya kushirikiana vitu fulani, naomba Mungu atupatie ishara ya kiroho ya kwamba ukiingia kwa maombi una connect na chairlady akiwa nyumbani, una connect na Pastor Agnes akiwa kanisani, una connect na chairman akiwa kwa maombi, una connect na apostle akiwa kwa maombi. Natangaza mchana wa leo, Baba achilia kiu ndani yako. Utaomba kupita mwaka jana, uhubiri kupita mwaka jana, uimbe kupita mwaka jana, utumiwe na Bwana kuliko mwaka jana. Sema power. Ni ombi langu mwaka huu, Mungu akupe kiu ya ibada. Yaani usikie hukumu ukikosa praise kanisani. Unaona kuna kitu cha maana umekosa. Ukikosa worship unaona ni sawa na vile umeenda kazini umenyimwa time ya kwenda lunch na hujafunga, unaambiwa usiende kula. Ni kosa la jinai. Hilo ni kosa. Mungu aachilie kiu ndani yako mwaka huu. Ni ombi langu Bwana akupe kiu. Kiu ya kumtumikia Mungu. Wapendwa, ukiwa na kiu, nimesema mtu mwenye kiu na maji hachaguagi maji. Yeye mwanadamu amekunywa kiu imeondoka. Wale wametoka Taita wanajua kule tunaita kreti kama Manoa, Mwachabo, Chungaunga. Ukiangalia ile maji watu wanachota, zile damu zinatumika pale. Ng'ombe wanakunywa hapo. Lakini kwa sababu sasa mtu maji ya mfereji amekataa, anakwambia hata hii maji nitachota, nitaweka ndani dawa, maji itapona na nitakunywa. Na watu damu wanachota kwa damu. Ama wale tumetoka Taita, nadanganya. Wanachota kwa damu na wanaweka ndani dawa. Ile dawa inachuja uchafu, narudi chini, maji yanarudi masafi, watu wanatumia. Hebu angalia taifa la Israeli, ni nchi ndogo sana, lakini umeifahamu ya kwamba yale maji yanatumika kwa sewage, haya haya ndio hurudi yakaoshwa yakawa masafi, watu wakatumia. Maji ya sewage yanaoshwa, yanatumia kwa kilimo, yanatumia kwa watu kukunywa na kupika. Nchi ndogo sana. Hebu nenda ufanye research, utagundua kile ambacho nakwambia. Sema amina. Naomba Mungu akupatie kiu mwaka huu, kiu ya Mungu akufanye baraka kwa familia, akufanye faida kwa jamii umezaliwa, katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Hebu tusome sote mstari. Ninamalizia hivyo, namalizia ibada.
12. Mimi naomba mwaka huu wengine wakitangatanga utatangatanga, ya kwamba kuna watu watatangatanga, we hautatangatanga, kwa sababu utakuwa na neno, kwa sababu utakuwa na mavuno. Watu watafute maisha yako, watu wakutafute wewe. Sema power. Wakati wengine wanazunguka uchumi ni mbaya, ukopeshe watu pesa katika jina la Bwana. Wakati wengine wanazunguka wakisema ya kwamba hali si nzuri, wanasikia kuhama Nairobi, waambie nasikia kununua ploti Nairobi, nasikia kujenga Nairobi. Ninakuombea na umri wako mdogo, Mungu akashangaze watu na maisha yako. Natangaza Bwana ashangaze watu. Mungu habariki mtu kwa sababu ana miaka mingi. Mungu habariki mtu kwa sababu amesoma. Anabariki mtu kwa sababu anaamini Mungu anabariki. Sema amina. Anabariki maana na imani na Mungu lazima utabarikiwa. Natangaza kila sauti inaongea kwa masikio yako, tunanyamazisha mchana wa leo kila sauti ya ukoo, kila sauti ya magonjwa, kila sauti ya mapepo, kila sauti ya laana. Natangaza ikanyamaze, natangaza ikanyamaze, natangaza ikanyamaze, natangaza ikanyamaze katika jina la Yesu. Ya mwisho, kile unahitaji mwaka huu ambacho nakuombea Mungu akupatie. Cha mwisho cha tano, mwaka wa mavuno, Mungu akupatie nguvu. Mungu akupe nguvu. Maana maandiko yanasema hivi, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Yaani kuupata, ile kuuona ni kwa nguvu. Na akasema na wale wenye nguvu ndio watakaoteka. Kuna vitu vile hapo inazungumzia. Kwanza inasema unapatikana kwa nguvu. Yaani kupatikana ni sawa na kusema unaonekana tu, utauona. Na wale wenye nguvu ndio watakaoteka. Hata kama kompyuta inaleta maringo, bado tu injili tutahubiri. Sema shetani ashindwe. Hapo kile wanasema, imagine wakati ibada haiendelei, skrini ziko sawa, hata zina shida, lakini ibada ikianza tu pa, shetani ameingia kwa software. Tunasema akufie huko kama mjusi kafiri, akufie huko kama mjusi kafiri katika jina la Bwana. Inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sema unapatikana kwa nguvu. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu. Natangaza mchana huu mimi ni mbarikiwa. Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kuanzia mstari wa 12. Hebu tusome sote. 1 2 3. Yes. Rudia tena. Aha. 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 Yaani kupata ni kuteka, ni kuchukua. Ufalme wa mbinguni kwanza, ili uone, utatumia nguvu kuona. Ili ujue ufalme wa mbinguni ni nini, unahitaji nguvu, na si nguvu ya chapati, si nguvu ya kimanga na modhokoi, si nguvu ya supu, yeah? Supu ya marondo, yani ya miguu na vichwa, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Na akasema baada ya kuona tena, wale wale wenye nguvu waliouona ndio watakaochukua. Kuuteka ni kuchukua. Naomba mwaka huu Mungu akupe nguvu ya kuchukua mafanikio yako.
Natangaza nguvu ya kuchukua baraka yako. Akamwambia Yeremia mlango wa kwanza, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Hiya mimi Mungu wa mbinguni niko pamoja na wewe nipate kukuokoa. Mungu akupe nguvu ya kuchukua baraka zako, nguvu ya kumiliki biashara, nguvu ya kulea watoto wako, nguvu ya kusomesha watoto wako, nguvu ya kumtumikia Bwana. Natangaza waimbaji, Bwana wapatie nguvu. Mkisimama kwa madhabahu, watu wanaokoka, watu wanakombolewa. Wakati mnaimba, wagonjwa wanapona. Wakati mnaimba, mapepo zinaachilia watu. Wakati mnaimba, watu wanakombolewa. Inatangaza leo kila mwimbaji, kila kiongozi wa kanisa, natangaza neema ya Bwana katika maisha yako. Walimu wa Sunday school, natangaza nguvu, ninatangaza nguvu, ninatangaza nguvu. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amina. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Anasema hivi. Anasema hivi. Wale wenye nguvu ndio watateka ufalme. Ina maana kumbe hata kwenye kuvuna lazima upambane. Ndio maana Waisraeli walipokuwa wanalima, Wafilisti wanavuna. Wanalima, Wafilisti wanavuna. Lakini Mungu atukuzwe aliye mbinguni akawainulia mtu anaitwa Samson. Sikiza Yeremia 1:19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Mungu atakuokoa kwa mikono yao, si kwa nguvu yako. Huu mwaka tutafanikiwa si kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya nguvu za Mungu. Huu mwaka tutainuliwa si kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Huu mwaka tutapenya si kwa sababu ya makazini zetu, kwa sababu ya nguvu za Bwana. Huu mwaka utafanikiwa si kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya nguvu za Bwana. Sema power. Sema amina. Wanalima, Wafilisti wanavuna. Mungu akawainulia Samsoni. Mungu anamkuta mke wa Manoa akiwa shambani, mwanamke tasa. Akamwambia mke wa Manoa, nimetuma kwako. Malaika ametuma akamwambia, utapata mimba, utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Samsoni. Na Samsoni amezaliwa kwa kusudi la Mungu ili awatetee wana wa Israeli. Mungu amekuvusha 2026 na kusudi uwe baraka kwa familia na kwa taifa la Kenya. Naomba makusudi ya Mungu ndani ya mwaka huu katika maisha yako yaonekane. Makusudi ya Mungu yafunuliwe katika maisha yako. Sababu ya kuvuka mwaka si tu kuje kanisani ukae kwa ibada. Kuna kitu Mungu anataka uwe, kuna kitu anataka utimize, kuna maono hujakamilisha, kuna ndoto haijazaliwa, kuna kitu hujafanya, anataka ufanye Bwana. Sema power. Simama kwa miguu yako miwili.